Cha kwanza, Simba sasa hivi hatuna chochote, sio kimataifa, sio ndani. Umeelewa ndugu mwandishi?
Mpaka ndani mmeshakata tamaa kiasi hicho bado mapema.
Ndugu mwandishi wa habari, tutafungwa tena kama Mangungu ataendelea kuwepo, tunafungwa tena. Tunafungwa na Azam, tunafungwa na Yanga tarehe 1 mwezi wa 3, ambayo iwe mara 7 chini ya uongozi mbovu wa Mangungu. Na Mangungu tutamkumbuka hata kama akiondoka katika klabu ya Simba. Historia hii tutaikumbuka kwamba kuna kiongozi mbovu ambaye alitokea katika klabu ya Simba ambayo wazee wetu walipambania jasho na damu miaka mingi iliyopita. Wazee ni wazalendo ambao wamepambania Simba sio kwa maslahi yao bali kwa maslahi ya klabu na kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja, ambavyo sasa sisi tumekuja tukaipokea Simba tukawa mashabiki ambao tukajitolea, lakini ni uzalendo wa wazee ambao walipambana, hawakuwa na tamaa na hawakuwa mamluki, bali walikuwa na upendo wa kweli kwa kuipambania Simba Sport Club.
Umesema hapo kama Mangungu ataendelea kuwepo, unamaanisha sasa hivi akigombea mtu yote, kwa mfano labda tumeweka amegombea shetani wa Yanga, amehama kule Yanga, amekuja kugombea uwenyekiti Simba Sport Club, lakini pia mwasimu wake wa pili kwa maana mgombea mwenza ni Murtaza Mangungu, chaguo lako litakuwa wapi?
Marahaba ndugu mwandishi wa habari, umeenda penyewe kabisa. Ndugu mwandishi wa habari, umesema jambo zuri sana.
Mbona wanapiga na magoti tena?
Kama ikitokea shetani wa Yanga akaja kugombea umwenyekiti katika klabu yetu ya Simba Sport Club, akashindana na Mangungu, kuna 100% ya mashabiki wote wa mpira na mashabiki wa Simba Sport Club wakampa shetani umwenyekiti kuliko Mangungu, shetani wa Yanga. Ndugu mwandishi,
Mmefikia huko kumpa shetani wa Yanga?
bora tumpe shetani wa Yanga kuliko kuendelea kufungwa tuko na Mangungu mwenyekiti. Umeelewa? Ambao Simba ina kila
Sababu hasa inawapa umakini huo kusema tunampa shetani wa Yanga na sio kumpa Murtaza Mangungu ambaye alizoea Simba na anayejua makoko na matandu. Kitu gani?
haya anaizoea Simba, amefanya nini?
Makubwa ambayo tunayo
Makubwa gani ambayo unayaona? Makubwa ambayo ya kufungwa na Yanga mara 6, kufungwa na Azam mara 2.
ndio mpira, lakini mpira una matokeo matatu.
Mpira matokeo matatu ndio kwetu kila siku matatu. Klabu bingwa tumeambulia pointi 1 jana hapa. Pointi 1 yenyewe ni tia maji tia maji hapa. Ilikuwa iondoke. Unaona penalty hapa. Asingekuwa kukosa, tungekosa kabisa, tungekosa kila kitu. Na hatuna matumaini, tushatoka. Na kule tunaenda kufungwa, tunafungwa mechi zimebaki ngapi? 3. Tunafunga zote. Zimebaki 2, tunafunga zote. Umeelewa? Kwa hiyo sasa na bado ligi hapa bado kuna Singida Big Star, bado nyuma mwiko tunacheza nao tena, bado Azam tutafungwa tena kama uongozi ni huyu huyu. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna makubwa ambayo ameyafanya Mangungu, na hii ni aibu. Amekuja kututilia aibu kubwa sana katika klabu ya Simba mpaka tunaitwa wagawa utamu. Umeelewa?
Wagawa utamu, shanga zinavaliwa
Mimi ndugu mwandishi wa habari nina familia. Shanga zinavaliwa, umeelewa? Bado tunaitwa wagawa utamu katika dunia hii, dunia ambayo inafanana na Sodoma na Gomora, na nataniwa mimi mgawa utamu. Shanga uwanjani zinaonekana. Hiyo ni kwa sababu ya Mangungu. Na wanatutia aibu. Mimi nina familia. Wanapita mashabiki wa Yanga kule wananiita mgawa utamu vipi? Na mbele ya familia yangu watoto wangu wananionaje mimi ndugu?
mbele ya familia yako. Baba, imekuwaje tena anaitwa mgawa utamu?
Baba imekuaje tena kwa mpaka mtoto anastuka kwa sababu dunia imebadilika. Tuko zama za mwisho. Hii ni dunia ya Sodoma na Gomora hii. Unaniita mgawa utamu. Mchezaji amevaa shanga, ndugu mwandishi. Hayo yote ni kwa sababu ya mwenyekiti Mangungu.
Na ndio maana wewe jana ulikuwa na hasira ukasema nafanya kwa vitendo sio kwa maneno.
Umeelewa? Na ndio maana mimi jana nilipomwona Mangungu anatoka uwanjani, hasira ndo zilinipanda nikamkosa kosa hata makwenzi unayaona. Na pamoja na kwamba nilikuwa nimebeti na baba mwenye nyumba, nikajua laki sita yangu imeenda. Nitakaa wapi kwenye chumba wakati nilikuwa nimeshamlipa?
Ndio, na familia.
Na familia na baba mwenye nyumba ni mpinzani wangu mkubwa mno. Umeelewa? Pale mtaani mimi na baba mwenye nyumba ndo tunachuana pale. Kwa hiyo nikaona kwamba haya yote amesababisha Mangungu. Ndio maana nilipata hasira jana pale nikamkosa kosa na Makwenzi. Unaona ile video ina trend jana ile. Na bahati nzuri kuna askari mmoja alinikamata pale, lakini baadaye unajua polisi mambo ya mpira waga haingilii. Serikali ya mpira ni tofauti na serikali ya TFF ni tofauti, haziingiliani. Hiyo ni kanuni ya dunia nzima. Kwa hiyo wakaniachia tu, wakaniambia bwana, hadi mambo ya mpira bwana mtamalizana huko, lakini usirudie mara nyingine. Na mimi nikasema basi haina shida. Umeona? Lakini nataka tu nimuombe msamaha Mangungu kwamba kwa nilichokifanya Mangungu ujifunze. Hasira nilizokuwa nazo mimi jana kukukosa kosa kukupiga. Kuna wana Simba wengi tena sio kukupiga tena, mimi nilifanya tu kidogo hivi. Sasa kuna wengi wenye hasira ambazo yani hazizuiliki. Umeelewa? Kwa sababu miaka 4 hawajapata furaha. Kuna wengine wana familia zao, wameoa, wake zao wanawasumbua, furaha yao ni Simba. Kwa hiyo Simba inawasumbua na wake zao wanawasumbua. Kosa wanakuwa wana hasira kwenye mioyo yao. Kwa sababu mpira ni kama imani, ndugu mwandishi wa habari.
Ni kama imani.
Mpira ni kama imani. Na ndio maana mimi nikifungwa hivi siwezi kuhamia Yanga wala wapi, bado nitabaki Simba.
Kwa sababu hiyo ni kama imani.
Tunasema mpira ni kama ngozi.
Mpira ni kama ngozi ya ubadiliki. Ukimwona shabiki amebadilika, ujue ni shabiki mandazi.
Meja huyo sasa Nabi Meja.
Huyo Nabii Meja sasa
Nabii Meja tunajua alikuwa Simba, sasa hivi yuko Yanga, tena Yanga kindakindaki. Na wewe unasema ukimwona mbadilika inakuwa ni shabiki.
Nabii Meja ni shabiki mandazi, alikuwa ni Yanga kuanzia mwanzo. Kwa mimi ninavyojua Nabii Meja sana ninavyomjua, alikuwa ni Yanga kuanzia mwanzo. Kwa hiyo kuna mwanamke alimpata Nabii Meja ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba.
Kumbe Nabii Meja
Nakupa siri, usimwambie mtu ndugu mwandishi wa habari. Yeye nakupa siri ni ya kwako wewe.
Nimeshakuelewa na kamera ishazima.
Ehe, kamera mzima eh. Kwa hiyo Nabii Meja baada ya kupata mwanamke fulani wa Kiarabu, yule si mweusi Nabii Meja. Umeelewa? Sasa akapata mwanamke mzuri shabiki wa Simba. Na ana vihela hela yule mdada. Nabii Meja anapenda mserereko. Umeelewa?
Kulelewa.
Sasa ili kujikosha aonekane kama ana mapenzi ya kweli, akaamua kuhamia Simba. Umeelewa? Kwa alipokuja kuachana na yule mwanamke ndo akaja akaweka ahadi kwamba sasa kwamba eti tukifungwa na Yanga anahamia wapi? Anahamia Yanga. Ilikuwa tayari njia yake, alikuwa anarudi nyumbani kwao. Jasiri achi asili yake. Na ndio maana ukimwambia malaika wa Simba leo kwamba abadilika arudi nyuma mwiko, hawezi, kwa sababu yule ni mnyama damu.
Hata apewe kibunda.
Yule ndio maana unaona malaika wa Simba yule sio kwamba apewe vibunda, anapewa vingi, havitaki.
Vinakuja vibunda kibao.
Hela zinakuja nyingi hataki, kwa sababu yeye ni mzalendo wa Simba, ana uchungu na Simba yake. Na ndio maana anaendelea kusimamia jambo moja, anaendelea kupasua vipande vipande mainfluencer ambao ni wanafiki, kina GB, kina Dr. Mo, wale wote ambao unawajua wewe, wale mainfluencer ni wanafiki ambao wameshamia kwa Mangungu Gang. Kwa malaika bado amesimama imara na kuwapasua vipande vipande.
Moja na kuvalishwa shanga jana.
Nilimwambia malaika jana, usiende uwanjani watakuvalisha shanga mashabiki wa Yanga.
Kutokana na ahadi yake aliyoitoa.
Kutokana na ahadi yake, lakini yeye aliamini kwamba Mangungu amesajili. Tulikuwa wote mimi na malaika.
Aliamini kwamba kwa
Aliamini. Ndio maana yeye aliweka ahadi ya kwamba atavalishwa shanga, mimi nikaweka ahadi na mwenye nyumba wangu.